Naomba ice cream. Eh? Naomba ice cream ya ukwaju.
Nini unasema?
Nataka ice cream ya ukwaju.
Ukwaju ni unataka ukwaju kutoka wapi sasa?
Ama begi si unajua ni ya kuuzia ice cream.
Yaani mimi ndiye nauza ice cream au na?
Kama unashangaa mimi kukuomba ice cream.
Wewe mwewe umetumwa au? Wewe unasikia mimi nauza ice cream hapa sasa hivi namsubiri mjomba wangu nasema nauza ice cream.
Sasa begi la nini sasa kama uuze ice cream?
Mimi mwenyewe don tangu kitambo unaniambia nauza ice cream na hii 2000. Toka zako hapa.
Nipe langu.
Wewe unanijua mimi wewe? Ayu wewe kwa bai?
NZOTA, oh, NZOTA, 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 ah, NZOTA.
Nimekusubiri kweli hapa.
Mjomba bwana, samahani kwa kuchelewesha bwana.
Sawa sawa, haya.
Tunaelekea hivi.
Acha tu.
Ah, bwana usifanye hivyo bwana mjomba.
Mjomba, mimi unafikiri nimechoka? Niko sawa.
Sasa tunakusaidia bwana mjomba.
Acha.
Bado fimbo hii.
Ito balaa.
Sasa bwana mjomba, hebu tupitie zebra hapa tu.
Ah, huko eh? Haya sawa. Tangulia sasa mjomba.
Pole sana bwana mjomba, pole sana.
NZOTA, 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 oh, NZOTA, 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 ah, NZOTA, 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 ah, NZOTA, oh, NZOTA.
Hii mjomba, ndani na gari umeweka ndani huko.
Ah, mjomba gari wapi tena mjomba? Si kitanda hiki bwana mjomba.
Hii nini?
Kitanda hiki.
Ah, mjomba muongo. Ulichokifanya umekitoa matairi tu ndio.
Mjomba, hiki kitanda ndo mjini huku.
Wewe.
Yaani kunguni mwenyewe anaogopa kukaa huko.
Mjomba balaa.
Unajua?
Kumbe hichi kitanda. Kwa hiyo pale katikati pale pa kulalia.
Sio katikati mjomba, hiki kitanda unajimwaga chote. Yaani ukiamua kulala huku sawa, ukiamua kulala kule sawa, ukiamua nini chote kitanda.
Hapa kote nalala mimi.
Yaani ni wewe tu mjomba, yaani wewe tu.
Mjomba hapo umenifurahisha.
Sasa mjomba, hebu njoo nikuonyeshe mazingira mengine.
Ah, huku ndo ninakuja kuweka begi.
Amna, weke begi bwana mjomba wako ni toilet.
Ah, sasa niache hapa sasa.
Na begi weka tu hapa. Humu kote kwako mjomba, haina haja kwanza.
Ah. Si ndio jikoni huko?
Hapa ndo toilet.
Ah. Umesema nini kusema kufanyaje?
Chooni mjomba, chooni.
Ah, yani chooni.
Chooni. Hapo kuna moja na mbili unaingia huko. Kila kitu kiko sawa mjomba, maji na nini, bomba ile hapa kuna unafungua na kujisaidia. Kwa hiyo kila kitu mjomba unamalizia humu ndani, haina haja kutoka nje tena.
Ah. Kwa hiyo maana mvua ikinyesha maji yanapitia pale.
Ah, mjomba sio mvua, yaani ni bomba tu la mvua ambao unaliwasha wewe mwenyewe, unaoga ukimaliza unalifunga.
Ah, maana yake kama vile Mzunguni kweli.
Mjomba, kwa hiyo hapa kidogo inabidi mjomba uenjoy, kwa hiyo kuwa na amani.
Sasa hapa peupe peupe hapa nini? Basi ndio sehemu ya kulia chakula.
Mjomba ndio sinki sasa la choo. Kwa hiyo haja kubwa unakuwa unajisaidia pale.
Wi mjomba, mimi najaza hapa.
Haina shida pale mjomba. Sasa pale ukijaza hayaendi kama hujachukua maji. Kwa hiyo unachukua maji unayamwagia.
Kumbe kwa kule kuna kishimo.
Kuna shimo kule bwana.
Basi mimi nitakwenda lengaga kwenye kishimo pale.
Haina haja kulenga, unajaza tu pale. Kwa hiyo unachukua maji na
Haya, hapa sasa umenifurahisha mjomba.
kwa hiyo bwana mjomba, sasa usiwe na stress, yani enjoy hiki chumba chote cha kwako. Fanya vurugu yoyote unayotaka huko ndani.
Sasa umesema nifanye nini?
Vurugu yoyote.
Kazi hapo umesema mjomba nifanye?
Yaani mjomba fanya vurugu, kwa sababu using'oe tu feni, lakini vurugu nyingine zote fanya.
Mjomba!
Nzota, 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 oh, Nzota, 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 ah, Nzota.
Hey mama, samahani mama, nakuomba.
Nzota, Nzota,
Nilikuwa nasemaje? Samahani mwenzako, ni kipindi natembea, nilikuwa natembea kimadoido. Nafanya hivi, nafanya hivi. Sasa nimefanya hivi ndio fimbo hii imeruka. Naomba niokotee.
Hivyo uko sawa kweli?
Niko sawa ndio, unafikiri mimi na mapungufu ya akili? Niko sawa, lakini sasa mimi na ulemavu wa mguu, unaona mguu wangu unaona? Unaona? Sasa kuinama hapa siwezi, nani nikasema mtu wa karibu nani? Nikakuona wewe. Ndio niokotee.
Hivi umri wako na mimi ni sawa sawa kunituma nikuokotee fimbo?
Wewe unaona ndevu nyeusi hizi? Nimepiga black hapa. Mimi mtu mzima, yani mimi na wewe mkubwa mimi. Nimezaliwa mwaka 1900 kitu kama mwanzoni mwa mwaka hivi. Ndio maana nimesema mimi mlemavu. Mwenzio mimi mlemavu, nisaidie kuokota fimbo. Sasa mpaka tutumie nguvu. Wa mama mjini mpoje?
Nzota, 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 oh, Nzota, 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 ah, Nzota, Nzota, Nzota.
Dweko! Unafikiri mchezo? Mbio, wewe unafikiri unaweza kuokota hii? Hii, unaweza kuokota hii? Mwenzako fimbo hii kama Mwalimu Nyerere tu. Alikuwa ananyanyua mwenyewe. Nimemuona hapa, nimegundua tu ana kiu chake kidogo dogo. Sikapewa na nani? Kashika hiki kimemuunguza.
Nzota, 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 oh, Nzota, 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 ah, Nzota, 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 ah, Nzota, Nzota.
Nikikumbuka nyimbo za zamani zinarudisha sana background yani. Yaani nyimbo ukiisikia inapigwa kwanza mwenyewe kabisa hisia zinakujia. Hata kama ulikuwa una wazo la kutafuta demu utatafuta. Hata kama una uwezo wa kutafuta mke utatafuta kutokana na nyimbo. Unaisikia nyimbo inapigwa kabisa enzi hizo club unaisikia tu do do, afu unasikia vinanda najiuta ni kindalangu lenye ni rangi ya chungwa. Kipindi hicho sasa hata mapozi yenyewe alikuwa bado. Umeona mapozi mengi si wamewajulia watu kwenye bata. Kipindi hicho mtu unacheza sura ngumu, yani utabasamu.
Habari za hapa mume wangu?
Salama, mbona umechoka unaonekana kama vile upo katika nini? Vipi?
Acha tu mume wangu. Yaani nilichokutana nacho huko njiani leo sio kitu cha kawaida mume wangu. Yaani nimekutana na mtu huyo. Yaani Mlemavu si mlemavu, yani si muelewi yule mtu.
Yaani unamaanisha ni chiba yani.
Ehe. Hivyo naona mimi alikuwa ameshika fimbo mkononi. Kaangusha ile fimbo chini. Ile namkaribia, ananiambia eti naomba niokotee fimbo yangu. Mimi si mlemavu, mimi si hivi na hivi. Yaani nikamshangaa yule mtu. Nikamuuliza, wewe umri wako na kwangu vinafanana kweli kunituma mimi wewe? Ananiambia usione hizi ndevu mimi nimepaka tu super black. Hebu okota fimbo bwana, nyiwe mama mjini mkoje nyinyi? Mume wangu, mimi niko na mambo sio mengi. Nikaokota ile fimbo. Ile naokota ile fimbo. Nikapigwa shoti hiyo sio ya kawaida mume wangu. Yaani hapa mkono wote unavyouona ulikufa ganzi kabisa mkono.
Mke wangu nikwambie kitu. Yaani nacheka kizarau kama nakata keki ya birthday. Ulisema kabisa, ulisema ulivyokamata ile fimbo, alafu ukakutana na shoti.
Ndio.
Ah, unamaanisha mchawi?
Haswa, yani yule ni mchawi. Tena mchawi sio wa kawaida.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio bosha. I'm gwiji, you know? Sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja tu mke wangu, sawa? Hizo ni rasharasha. Kama mvua yani zinakuja ndo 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 ndo, vimvua tu vidogo vidogo ambao haviwezi kusumbua. Sijui umenielewa mke wangu.
Nimekuelewa mume wangu.
Naweza nikasema pole. Sijui umenielewa hapo. Mimi nasema kitu kimoja. I swear to God. Bora wanichezee mimi, lakini sio wewe. Unauchezea usingizi wangu, unaichezea shuka yangu. Kwa hiyo ndo maana nasemaje, huyo mtu ambaye aloingia hii sehemu, sawa eh? Mimi sio mtu mzuri, mimi ni mtu mbali. Kwenye utawala wangu hamna kibwengo chochote ambacho kichoweza kunisumbua chini ya ilijua. Sijui umenielewa? Hivyo basi nakwambia kitu kimoja, ndio maana hata mimi ni waga nasemaga siku zote, sawa eh? Kati ya wewe mke wangu pale awe babangu, mimi nitakuja kwako. Bora nimwache baba pale anakufa au mama pale anakufa, lakini we mke wangu nakuthamini, sawa? Katika utawala wangu sitaki mtu yoyote kuniingilia. Yaani mimi mtu akiingilia tu kwenye utawala wangu nampoteza. Umenielewa sijui? Sasa basi nakupa umweki usiku wa leo, nataka mumfuatilie huyo kibwengo, huyo kunguni, huyo sisimizi, tujue anaishi wapi, anakaa wapi. Sawa?
Nimekuelewa mume wangu.
Viuchawi tu vidogo vidogo hivyo, si umenielewa? Sisi tunaita viuchawi vishengeshu shengeshu, wanitindila malangu. Sawa?
Nimekuelewa mume wangu.
Yaani mtu unadiriki kuuchezea utamu wangu eh? Unakuja unamchezea na viuchawi vishengeshu shengeshu, viuchawi vidogo vidogo eh? Yaani huyo mtu kweli amenitindila malangu, kanitindila malangu. Sasa atakuja kujua Dar es Salaam ipo mkoa gani. Amkili, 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 nitampoteza.
NZOTA, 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 oh, NZOTA, NZOTA, NZOTA. Ah.
Mjomba, nilikuwa napanga panga nguo.
Basi mjomba, mimi ngajua umelala.
Nilale saa hizi.
Chakula bwana mjomba hiyo.
Ah, asante. Naona mmependeza wenye safi kabisa.
Chuma hivi.
Ah, nakwambia chuma kina meremeta bala. Ah, yani mnanikumbusha mbali kweli. Kama kipindi kile marehemu shangazi yako. Yeye alikuwa hivi hivi white dent.
Acha basi.
Ah, nasikia uchungu sana.
Basi mjomba, basi mjomba.
Amin, sasa nimeshakubaliana matokeo sasa.
Ya Mungu hayo mjomba.
Na tulikuwa tunalindima kweli nani nyimbo zetu zile za kipindi kile kwa nasema na when pass pass mama. Na when pass pass mama. Yeah, sawa.
Mjomba, kula kwanza mjomba.
Nikae sasa.
Sasa.
Mimi nipo kwa ajili yenu mjomba, burudani tu.
Ah, ulikuwa tupa burudani kidogo mjomba.
Mjomba mimi mwenzako kwenye burudani ndio balaa.
Shangazi yangu nakaa na enjoy sana huko.
Ah, sana. Sana. Kwa hiyo ndio hivyo mjomba. Mjini kwenu kuna mambo mengi.
Ndio mjomba, mjini mambo ni mengi.
Nilikuja kule siku ndogo gani mweusi kama pua ya mbwa, akawa ananizungua anasema, "Wewe unauza nini kilimo sijui anasema umeweka dubwana hapa." Amekuja na 2000 yake anasema, "Mjomba wewe unauza nini kilimo sijui. Naomba ukwaju." Noko buti ile. Na 2000 yake nimechukua.
Ah, mjomba nikwambia kitu kimoja. Hapo ulikuwa unakaribishwa mjini. Na ungejichanganya angekuibia labda alionaye kolo.
Mimi pale downtown kitambo.
Si ajui.
Kaona chiba. Sawa tu. Ndio ulisema mwanamke wewe umemwolea wapi nani? Umemchukulia wapi Chunya?
Ah, au sijamchukulia mkoani, au nimemchukulia hapo tu Vikindu hapo.
Ah, wewe huko mjini?
Huko mjini downtown.
Ah, karibu. Karibu. Nataka kuuliza mjomba, chakula hiki ndio mwisho hapa hapa au kuna kuongeza?
Ah, mjomba usiwaze kuhusu chakula. Chakula kipo kingi mno. Kwani ukimaliza tu tunaongeza.
Ah.
Kipo kingi mno mjomba.
Kwa hiyo na kula unaenda kuongeza?
Chakula kunaongeza mjomba.
Mimi nilikuwa nataka kushangaa mbona kidogo dogo sana ndio.
Mjini utatuweza sisi kwa madoido?
Naona sasa umenifurahisha hapa.
Mjomba kuwa na amani tu.
Ah, mjomba wewe. Ndio maana nakupendaga. Mjomba wangu wewe hauna mbambamba.
Mjomba, umetafuna jiwe?
Eh?
Umekula jiwe?
Ah, sijatafuna mchanga yani. Yaani nasemaje? Hapa mimi na matatizo fulani kama vile nani koromeo langu limesumbua kidogo.
Ah.
Sasa nikisha kula tonge mbili kama hivi najisikia kutapika.
Kwa hiyo unajisikia chefu chefu hapo.
Nataka niende hapo upenoni hapa nikacheue.
Ah, twende basi nikutoe.
Ah, wewe baki tusini hapa nyuma tu.
Hapo tu nje kama unaenda sawa.
Mimi nikiwa nacheua macho yanatoka hivi sasa unaweza kukimbia mjomba.
Pole sana mjomba.
Haya.
Taratibu mjomba sasa.
Haya.
Miguu yako ni bovu taratibu.
Hamna shida.
Au mjomba atakuwa anaumwa.
Mjomba haumwi. Hivi vyakula hivi kwa mafuta. Unajua kwao mzoea nazi, wali nazi, mboga nazi. Kwa haya mafuta na mchifua haya. Hilo sio nafasi mke wangu. Baada ya siku mbili tatu atazoea tu. Na nakwambia hivi, huko chooni huko akisha maji yanakuwa yanatoka wakati wote. Anaweza kaalisha mjomba.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Hebu niangalie mjomba wangu. Kama kime kimezidi.
NZOTA, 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 oh, NZOTA, NZOTA.
Nzota, ah, Nzota, ah, Nzota, Nzota, ah, Nzota, Nzota, ah, Nzota, oh, Nzota.